Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na PCK. Tuko hapa na PCK pamoja na LADYNAA. PCK pamoja na LADYNAA. PCK bwana, huyu ni ex aliyekuwa wanamuita ni future husband wa kwake WEMA SEPETU, yule future husband wa kwake WEMA SEPETU. PCK bwana ameweza kuingilia issue ya LADYNAA pamoja na Zari Boss Lady. PCK pia ameweza kuweka neno lake. Tunafahamu PCK waga ni mtu ambaye akiona kuna vita yoyote ambayo inaendelea kutoka Tanzania, basi waga anapenda sana kuingilia na kuweza kuweka neno lake. So baada ya kuona kwamba sasa hivi kimenuka kati ya LADYNAA pamoja na Zari Boss Lady, so PCK naye akaamua kuweka neno lake. By the way, PCK huyu yeye yuko upande wa LADYNAA. Yuko upande wa LADYNAA, ndo yuko huko na tunafahamu. Mimi nilikuwa by the way sifahamu kama wana ukaribu kati ya PCK pamoja na LADYNAA, lakini ndo hivyo, PCK ameamua kumtetea LADYNAA, ambapo PCK bwana yeye kupitia akaunti yake Insta story aliweza kuandika huu ujumbe ambapo anasema, LADYNAA, kwanza pole kwa yaliyokukuta, but what I can say, Zari Boss Lady hafai msikitini wala kanisani. Mimi mwenyewe aliwahi kunila dola 12,000. Tulikuwa tumepanga kufanya naye event Malawi. Baadaye matangazo yalipoanza akaanza masharti mengi sana. Mara kuna watu anataka tuwalipie tiketi kutoka Uganda. Nikamwambia hayo hayapo kwenye mkataba wetu mama. So baadaye Zari aliingiaga Instagram akarekodi video ndefu sana akinitukana sana matusi, na huko pesa zangu kala, na watu wakamsapoti, na we mwenyewe LADYNAA ukamtetea, lakini leo kakuonesha utapeli wake wewe mwenyewe uliyekuwa unamtetea. Ila mimi najua tu one day, one day za kwangu zitarudi, akiwa hai au amekufa, akiwa hai au akiwa marehemu. Sijawahi kuzisahau pesa zangu. Anyway, pole sana LADYNAA, ndo changamoto za kazi. Jitahidi kuepuka watu fake kama Zari the Boss Lady. Huyo ni PCK ameweza kuandika huo ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story akijaribu kumsihi LADYNAA awe tu mpole, ndo changamoto za kazi, kwa sababu PCK anadai alishawahi kudhulumiwa na Zari the Boss Lady pesa ya Kimarekani dola 12,000, dola 12,000 hapa, kwa kibongobongo dola 12,000. Wacha tupige hapa dola 12,000 kwa kibongobongo ni milioni 27, milioni 27 na laki sita, milioni 27 na laki sita. Walikuwa Zari Boss Lady yote hiyo alipiga mfukoni alafu akapepea. Na PCK anakuambia alikuwa ameplani kutengeneza event moja matata sana Malawi pale. Lakini baadaye matangazo alipoanza kutoka, Zari akataka awalipie, kina PCK wawalipie watu wengine pia timu yake Zari Boss Lady tiketi, kitu ambacho PCK akataka, akasema hakuna kwenye mkataba issue kama hizo. Ndo hizo hizo pia zimeweza kutokea hata kwa LADYNAA, ambapo LADYNAA alitakiwa kumlipia Shakibu pesa ya kutoka Uganda kwenda UK. Unaona bwana. So yeah, mambo ni mengi, mambo ni mazito, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Na hapa bwana nataka nikusogezee video ya LADYNAA akizungumza kuhusiana na Zari pamoja na mume wake Shakibu.
Money. Shakib's plane and everything. You didn't pay me, but the agreement was for her to pay me back. And if it was for me, if I had a very bad heart, Zari until now, Zari owes me. Zari owes me. She needs to pay me.
Because of the expenses I've gone through from the visa and for only Shakib was sleeping. Shakib was sleeping in the hotel that I paid. Shakib wasn't sleeping in the hotel that Zari paid. We went.
Gigi, where did Gigi sleep? She slept in the zoo. What kind of question is that?
It is fine. And anyway, mimi siwaelewi. Zari, kama kuna mtu ambaye alikuwa anampenda Zari ni mimi.
Ask your grandfather.
Mimi nilikuwa nampenda Zari mpaka nilikuwa naona mtu akimtukana amenitonesha kidonda. Mimi nimegombana na Mama Nasibu, nimegombana na watu, nimegombana na kila mtu, kila anayemchokoza Zari na nimegombana naye. Because why? Because why? Because nilikuwa nampenda Zari. Because nilikuwa nampenda Zari. Lakini Zari mimi nimekuja kugundua I was a fool. Mimi Zari had a fake love for me. There was no friendship. Afu mimi nawashangaa mnasema oh, rafiki wa huyu kwa wewe Ladynah sio rafiki, huwezi ukamdhalilisha. Yes, nimeelewa boss. Huwezi ukamdhalilisha, huwezi nini. Kiukweli kama kweli nyie mnaangalia na mnaniangalia, Zari ndo amekuwa wa kwanza kunizalilisha na kunivua nguo kwenye event. Nyie mnasema mimi Zari nimemvua nguo, nimemfanya nini? Kwa sababu Zari kama kweli angekuwa ni rafiki alivyokuwa ananitafuta na ananipigia nimfanyie visa ambayo yeye ndo alikuwa ananitafuta, ina maana Zari angenifichia hata siri. Rafiki yako anakufichia siri, rafiki yako doesn't expose you. Nyie mnasema eti mimi nimemexpose Zari, nimemfanya nini? Ina maana Zari yeye hajani expose kwenye hiyo siku. Kwa hiyo you guys are not seeing that. You guys are not seeing kwamba Zari ameni expose. Ina maana kama Zari ananiita mimi mdogo wake, mimi ni sister, ni ndugu. Zari amekuja mpaka nyumbani. Zari anasema sijui nini na nini. Zari nyumbani amekuja na chakula amekula na amekaa nyumbani kwetu amefika. It doesn't matter kama msanii amekuja yuko nyumbani, it doesn't matter. Kwa sababu sometimes msanii ukimleta kama rafiki, ukifikia nyumbani it's fine. Ukiamka tumeamka, tumekula, raha, tumefanya nini. Kwani lazima msanii afikie hoteli? Kwani ndio hiyo identity ya kukuonyesha kwamba we ni msanii? Msanii anaweza akaamua tu kwamba bwana, mimi nakaa hapa niwe free. It's not a crime kwa msanii kukaa kwa mtu, haijalishi amelala wapi, haijalishi amefanya nini. We talk about yourself. Zari, you don't have to talk about any other one. You have to talk about yourself. You understand? And about the passports, mimi kiukweli, even if you guys bring the Bible, the Quran, and say anything, I did not expose those passports. Me na Mange, we don't even talk. Mimi na Mange tuliblokiana because of Zari huyo huyo. Me and Mange, we don't even, yani we are enemies. Mange mimi alinitukana because of Zari. Sasa leo eti mimi nimechukua vitu, kwa nini ye Zari kama mina wewe jamani, we live in the UK, we have evidence. Kama kuna mtu mwenyewe ana uhakika kama kweli nimemtumia hizo evidence, please, I need that person to come up and say, Ladynah, ulitoa passport za hawa. I did not expose Zari's passport or Shakib. I did not. And I swear upon the living God. Na kama kweli hizo passport mimi kuna mtu nimempa, basi Mwenyezi Mungu leo mimi aniadhibu. Mwenyezi Mungu aniadhibu leo. Kama kweli wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu nimetoa passport ya Zari au passport ya Shakibu nikamuexpose nikampa mtu, basi mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu aniadhibu kwa hili kosa. Sijatoa passport ya Zari wala ya Shakibu kumpa mtu. My heart is clean. Mimi I believe in confidentiality, protection. I cannot expose people's documents. I can't. Because that is not the only one I've done visa for. Why would I expose her passport? I didn't do that. I don't know why Zari is telling.
Well, a lot of people say that you exposed her passport because you're beer.
Yeah.
And yeah, that's what people are saying.
That's what they're saying. But it's not true. It's not true. It is not true.
I didn't expose the passport. I don't.